Ndio dhuluma kubwa. Kwanza tumedhulumiwa, kunyanyaswa kwa ardhi na serikali kuu ambayo wako hapa. Tumenyanyaswa na leaders yetu vile vile. Badala, hebu angalia ule ameongea bande ya Garissa analipwa mzuri 30 million, lakini bande hii nyumba the same same, barabara kama hii, bande hii ni Garissa, bande hii ni Isiolo, na wale analipwa anarudi tena the same house analipa 5 million. Kwa nini? Pale mimi nimesikia Modogashe wanalipa mtu iko nyumba rumu mbili wanalipa 270,000, lakini kule analipwa 5 million. Kwa nini ni tofauti? Ni watu yetu ndio wametudhulumu, viongozi yetu ndio wamelala, ndio tumenyanyazwa. Lakini mjue hivi, hakuna ardhi ya leaders, ardhi ni ya community. Kuna community land, lakini hakuna leaders land ama kwa county commissioner land ama nani land. Land ni ya community, na kama sisi bado lipwa na kama sisi bado andikwa, hii contract itaendelea. Hiyo ndio tunatangazia leo, tunapatia wa 2 weeks watupatie habari. Kama hawatatupatia, tutakutana kwa barabara. Siku hiyo tutachukua watoto yetu, sufuria yetu, tunakaa kwa hiyo barabara tukipiga chakula kwa hiyo barabara, tukingojea haki ya wanyonge wa Isiolo afanyike.
Ujenzi wa barabara, ujenzi wa nyumba, kubomolewa, hali kama hii yote lazima wale wanaathiriwa inalipwa. So yale ambayo imetuguza vibaya katika upande wa Garissa, nyumba tu wa hali moja ambaye ni permanent building, nyumba ya mawe hapana, iko tofauti na hii iko Isiolo hapa. Wengine kwa mfano mtu analipa shilingi milioni 30, lakini upande wa Isiolo ikikuja malipo ambayo iko pending sasa, nyumba kama hiyo tu na wako na vyumba tofauti kiasi hiyo tu wanalipa shilingi 5,000, milioni 5, milioni 10. Hiyo ndio tuliona ni dhulma.
By Luos, including tea gardens, including those who wash the floor or the cleaners. If you go to the China State Corporation Company, their offices is dominated by Ameru and Kikuyu. There is nobody else there. The more worrying thing is how they are misusing the local watchmen hired by the company and the police to harass us.